Jina naitwa Edward Kinyanjui. Kwa wakati huu nahudumu kama MCA wa hii ward ya Nyathuna. Tulipata hii janga ya moto ambayo ilianza saa 8 ya usiku tukiamkia siku ya leo, ambapo wakati tulikuja na tukazima moto tulikuta mama ameweza chomeka kiwango ya kutojulikana na watoto wake watatu, vijana wawili na msichana mmoja ambaye alikuwa katika college, hao wengine walikuwa katika secondary school na kijana mdogo alikuwa anaenda darasa ya 5. Hawangejulikana kwa sababu hiyo moto ilikuwa kubwa sana, lakini tuweza kuwachukua vile walikuwa. Yes. Tulikuja na zima moto lakini moto ilikuwa tayari imezimwa na wananchi. Ingawaje tulikuwa na changamoto ya kufikia pahali nyumba ilikuwa kwa sababu ni pahali ambapo iko ndani sana, lakini tulijaribu ile yote tungeweza ndio tuweze kusaidia. Yes.
Kiini cha moto kimejulikana.
Kwa wakati huu hatujaweza kujua, na ndipo tunafanya uchunguzi. Uchunguzi bado unaendelea kufanyika ndio tujue kiini hasa cha moto, kwa sababu hata gasi ililipuka baadaye. Kwa hivyo hatujaweza kusema ni kiini au chanzo cha moto, hatujaweza kubaini ni nini, lakini maafisa wetu wa vitengo mbalimbali wanaendelea kufanya uchunguzi. Yes.
Okay, mimi naitwa JJ Mwaniki na kwetu ni hapa Nyathuna, na huyo mama amechomeka pamoja na watoto wake ni sagasi yangu. Nimekuta nyumba imechomeka mpaka yote ikaisha na imebomoka, na nikaangalia shughuli za polisi kwa sababu walikuwa wamefika kitambo, na nikaona wakichukua miili. Baadaye tukafuata hiyo miili mpaka kwa mochari. Sasa ile mambo nimeona hiyo miili imechomeka kabisa kabisa, hata huwezi tabua, lakini kwa sababu ya size, pengine unajua bibi ni size ya bibi na vile watoto wamefuatana, hiyo tu ndio jua tu tunaweza kujua kutabua huu mwili ni wa nani na huyu ni wa nani.
Sisi kama familia na kama mzee wa kijiji tungeomba kwa heshima kubwa kama polisi wangeharakisha hii maneno ndio tujue kiini hasa ya hii moto, kwa sababu hatuwezi kusema ati ni watu walifanya au nini, lakini tungewachia polisi kama watufanyie haraka.
Tujue kiini ya hii, kwa sababu hii ni mkasa wa familia, familia iko na shida kubwa sana sana. Sisi tunaona sio gasi ilisababisha moto, kwa sababu gasi ililipuka moto ukiwa umewaka. Kwa hivyo moto ndio ulianza mbele, gasi ikalipuka kwa ajili ya moto. Wazima moto walijitahidi na wakaja magari mawili, lakini walikuta already raia wamefanya kazi na nyumba ilikuwa imebomoka.